Najua unafahamu aina nyingi za magari duniani, hasa magari ya kifahari kama vile Bugatti, Ferrari, Lamborghini, Mercedes-Benz na Rolls-Royce. Hayo ni magari ya kifahari sana duniani. Na leo katika ulimwengu wa simulizi, yani the world of narration, chini ya mtu wa simulizi MC Magombi, the real and the perfect voice, nitakwenda kukuletea simulizi ya gari la aina ya Rolls-Royce na historia yake kwa ufupi sana, lakini pia utapata kufahamu mengi juu ya Rolls-Royce. Rolls-Royce ilizinduliwa mwaka 1906 na Charles Rolls pamoja na Henry Royce. Charles Rolls alikuwa ni mfanyabiashara wa magari na Henry Royce alikuwa ni mhandisi wa umeme na mitambo. Majina ya hao watu wawili yalitumika kutengeneza jina la Rolls-Royce. Kama tunavyofahamu kwamba kila kampuni ya magari inabeba nembo yake ambayo inaitofautisha yenyewe na kampuni zingine, na leo nitakufahamisha juu ya historia ya nembo maarufu ya Rolls-Royce ambayo inaonekana mbele ya gari hiyo. Kwanza kabisa, Rolls-Royce ifahamike tu kwamba haikuwa na nembo hiyo ambayo kitaalamu wanaita Rolls-Royce emblem au Flying Lady. Mwaka 1909 kuna mwanasiasa mmoja aliyeitwa John Montagu alitaka Rolls-Royce yake iwekwe nembo ya kipekee, yani tofautiana Rolls-Royce zingine zote. Akamtafuta rafiki yake ambaye alikuwa ni mchonga vinyago aliyefahamika kwa jina la Charles Robinson Sachs, ambaye baada ya kuumiza kichwa kwa muda mrefu sana akaamua kumchukua mchepuko wake ambaye alipose kama modo. Wakati Charles anachonga kialama hicho ambacho mwanzoni kabisa kilionekana kikiwa kimeweka kidole mdomoni, akimaanisha penzi lao la siri na mlembo huyo. Tangu hapo nembo hiyo imekuwa ikitumika na Rolls-Royce kwenye magari yake, huku watu wenye fedha wakiamua itengenezwe na matirio wanayotaka wao kama vile dhahabu na matirio mengine ya thamani sana. Kutokana na nembo hizo kuundwa kwa matirio yenye thamani sana, wataalamu kutoka Rolls-Royce wakaamua nembo hiyo iwe na uwezo wa kutoka nje na kuingia ndani, jambo ambalo linaonyesha mwonekano mzuri na wa kipekee sana kwenye gari za aina ya Rolls-Royce. Kufikia hapo sina la ziada. Hii ni The World of Narration ndani ya Nish Television. Langu jina ni MC Magombi, the real and the perfect voice. Ningependa kufahamu ungependa kuhitaji kusikia historia ama simulizi ya kitu gani? Weka komenti yako hapo na sisi tutakuletea simulizi hizi.